Vizuri, kaa vizuri. Angalia picha, angalia picha. Wewe una picha. Angalia picha. Angalia picha. Angalia.
Wewe kijana kabisa unajiamini, unatamba mtaani kule.
Angalia. Eh. Wewe angalia kamera, angalia kamera.
Unatamba. Unatamba.
Yaani hela zangu unamfungulia au biashara? Unamfungulia biashara?
Umefunguliwa duka na ndio unajitamba kwenda
Wewe unafungulia biashara? Hela za nani?
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na ripoti kutokea Matumbini B, Dar es Salaam. Kama unafuatilia mitandao ya kijamii, najua umekutana na video ambayo inaonyesha watu wawili wakiwa wanapigwa na watu ambao wanadai ya kwamba wamewafumania. Mmoja anaitwa Anita Laurian na mwingine anaitwa Rashidi Kawanje. Hawa ndio watu ambao wanaonekana kwenye video wakiwa wanapigwa kwa madai ya kwamba wamefumaniwa, na video hii imemuibua mpaka waziri wa mambo ya ndani ambaye amejitokeza Simbachawene na kutoa kauli akielezea kusikitishwa na tukio hili na akiwataka waliohusika na tukio hili wakamatwe.
Mwanamke akionyesha tu sehemu yake ndogo ya juu tayari ule ni udhalilishaji. Kwa hiyo namuomba pia Rais Samia amwangalie mwanamke mwenzake kwa hichi ambacho kimemkuta.
Sababu wale walikuwa hapo kama mtu sita hivi, mwanamke mmoja. Umeona wameshika marungu.
Hapo dada akapigika, yani ana midamu mwili mzima, uso hauonekani.
Wakawaamsha watoto wakiwaambia kwamba njoo muone mama yenu. Watoto waliamka wakaja kuniona, wakarudi ndani, mtoto wa kike akawa analia.
Lakini baada ya tukio hili msimamo wake uko vipi?
Mimi sasa nimuoneshe ujanja, alichofanyia ni ushamba. Mimi sasa nimuoneshe ujanja, mama ndoa.
Wajumbe hao walipata taarifa, na baada ya kupata taarifa wao kama wawakilishi wa serikali katika eneo hili walichukua hatua zipi?
Wale sio ndoa, wale hawala. Walichukuana tu akaja kukaa, mwanamke mateso aliyoyapata akashindwa akatoka, akaa analala pale dukani kwenye frame.
Basi ikabidi mwambie zoezi la kupiga hapa liwe stop.
Sasa leo tumekuja ili tuweze kufahamu kinagaubaga nini hasa kilicho nyuma ya pazia kuhusiana na tukio hili, na tumebahatika kukutana na Anita Laurian ambaye anaonekana kwenye video akiwa anapigwa akiwa pembeni na Rashidi, na ametuambia yale ambayo yanahusu tukio hili.
Siku ya tukio ilikuwa mida ya saa 2:15 ambapo nilifunga duka na kuja hapa nyumbani. Baada ya kufika nyumbani niliingia bafuni nikaoga, nikawa nimekaa kwenye kiti. Na baada ya kukaa kidogo mwenzangu akawa amerudi kutoka kazini, akaweka season akawa anaangalia. Lakini mimi nilikuwa nimeshika simu nacheza game. Baada ya muda mfupi tulisikia mlango unagongwa. Tukauliza ni nani, lakini hamna aliongea kitu chochote. Ukagongwa mara ya pili. Na baada ya hapo ulipigwa kwa nguvu, ila sijajua ulipigwa kwa kitu gani. Wakawa wameingia watu wanne ndani, ambaye ni mzazi mwenzangu na wadogo zake watatu. Kwa hiyo walivyofika ndani tu walifika moja kwa moja wanaanza kutushambulia. Kwa sababu nilitoka kuoga nilikuwa nimefunga kanga, wakaivuta kanga ikadondoka chini. Wakaanza kutupiga na wakatusogeza sehemu moja, wakaendelea kutupiga. Na vitu vilivyotumika kutupiga ni mkongojo, chupa ya soda, alafu ambao hawakuwa na kitu cha kupigia walikuwa wanatumia ngumi na mateke. Basi hatujaweza kupata msaada wowote. Nilikimbia kwenda chumbani niweze kuchukua nguo ili niweze kuvaa, lakini bado walinivuta wakanirudisha sebuleni na kuendelea kutupiga. Wametupiga. Baada ya hapo sasa wakawa wanataka simu yangu. Wakataka simu yangu niwapatie, ila nilikuwa nishairudishia chumbani. Wakati wako busy wanapekua ile simu chumbani, mimi nikawa nimechukua kitenge pamoja na blouse nikavaa. Walitoka nje, ambaye ni shemeji yangu akawa amekata waya kwenye kamba akatufunga mikono. Ila kabla ya hapo sijajua kile kisu walikuja nacho au la, kwa sababu walichukua kisu, huyu ambaye ni mzazi mwenzangu akawa amekata nywele kichwani. Baada ya kumaliza kukata nywele aliendelea kutupiga, wakatutoa kwa nje mpaka hapa, wakatufunga kamba, wakaanza kututembeza mtaani. Tulifika kwa mbele pale kuna kigrocery, wakawa wamenunua pombe pale, wamekunywa, alafu zingine wakaanza kutuogesha.
Huku akiendelea kutupiga kwa sababu tulikuwa tunasurutishwa. Ukifika sehemu sio ukae sehemu sijui juu uangalie sehemu ya kukaa, unakaa chini huku unapigwa mateke. Tulipelekwa mpaka sehemu tunazofanyia kazi, wakawa wanaita watu waje kuangalia tunavyodhalilishwa, na wakidai tutaona kama kesho wataweza kufungua maduka, huku wanaendelea kutupiga. Walitutoa pale mpaka kwa wifi yangu tukiwa bado tunaendelea kupigwa, ila kabla hatujafika pale kwa katikati, kumbuka hapa katikati nywele ilikuwa nshakatwa na kisu. Mzazi mwenzangu alianza kunipiga na mkwaju ambao ulipelekea kugonga hapa, damu zikawa zinatoka nyingi. Kwa hiyo kuanzia hapo usoni ilikuwa sionekani tena. Wakatupeleka mpaka kwa wifi yangu pale, wakatutoa pale mpaka nilikokuwa ninakaa naye ambako kuna watoto wangu wawili. Wakawaamsha watoto wakiwaambia kwamba njoo muone mama yenu.
Sawa.
Basi watoto waliamka wakaja kuniona, wakarudi ndani, mtoto wa kike akawa analia. Wakatutoa pale, yeye kwa madai yake sasa akasema twende kwa moja kwa mjumbe,
Ulikuwa pale watoto kwa nani ulipokuwa unaishi na watoto?
kwa baba yao.
Na watoto wako ndio wako pale. Kwa watoto wako waliwatoa wakawa wanaona wakati wanapigwa.
Ndio walitoka nje. Kwa hiyo baada ya hapo wakatupeleka kwa mjumbe. Mjumbe akawa ameamshwa, akatoka, akakaa sebuleni. Mzazi mwenzangu akawa anamwambia mjumbe, sikia hapa nataka ulete karatasi hawa watu waweze kukubali kwamba nimewafumania. Baada ya kukubali, nataka waandike huyu ambaye ni Rashidi aweze kumlipa fidia. Walikuwa wanaamrisha watu wapige picha, wachukue video, lakini hamna mtu hata mmoja aloweza kuchukua picha wala kuchukua video. Ila wifi yangu sasa ambaye ni Delfina alikuwa amesimama hapa akiwa anachukua video, wenzake wakiwa wanaendelea kutupiga
Wao walikuwa wanamwamsha nani achukue picha na video?
wananchi, lakini wananchi walikuwa nje, hamna mtu yoyote aloweza kuingia ndani.
Oh, okay. Kwa wananchi walikuwa wameshaja hapo.
Walikuwa kwa nje na walizuiliwa, hamna mtu yoyote kuingilia huku ndani.
Okay.
Basi kwa hiyo waliendelea kuchukua video muda wifi yangu.
Na wifi yako sasa ambaye amekuja naye.
Na muda huo mimi kangi washaivuta ishadondoka chini, wakawa wanatuchukua video huku wakiwa wanatupiga. Basi baada ya hapo sasa kupelekwa kwa mjumbe, mzazi mwenzangu akawa anamwambia mjumbe, hawa ninachotaka nataka wakubali kwamba wamefumaniwa, na huyu akubali kulipa fidia zangu, huyu hapa akubali kwamba duka ni la kwangu na yeye tuweze kugawana.
Duka lipi sasa pale kuna maduka mangapi?
Moja ndo la kwangu mliponikuta.
Okay, pale tulipokuta wanafanya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anataka akubali wewe kwamba ile duka la kwako.
Ehe, nikubali tuandikishane. Lakini kwa bahati nzuri kuna viongozi wengine wale walinzi wa usiku wakawa wameingia pale. Wakasema hawa watu washawapiga washaumia hivi, hapa hakitoandikwa kitu chochote. Tunaomba moja kwa moja uwapeleke kituo cha polisi. Alivyoambiwa hivyo, mjumbe kuendelea kuandika kitu chochote, zile karatasi alikabidhiwa mjumbe, tukawa tumetolewa nje, lakini wakamlisha pia tuweze kufunguliwa zile nyaya ambazo tulikuwa tumefungwa. Tulifunguliwa, wale wakaanza kujishauri. Sasa wale ndugu zake wakajitoa kwamba sisi hatutoenda polisi, na yeye akawa amesema ondokeni nao hawa, mimi nawataka kesho kwa mjumbe, mzazi mwenzangu.
Nani huyo?
Hao wakamwambia hawa tayari ushawaumiza, kwa nini usiwapeleke moja kwa moja polisi? Akasema hapana, mimi sitowapeleka polisi na wahitaji kwa mjumbe kesho. Basi wale waulizi shirikishi walituchukua, ilikuwa ishafika kama mida ya saa 7 au saa 8. Tukawa tumerudi hapa kwa sababu tulikuwa tumeumia, tulisema tusiende polisi, tulale mpaka kesho ili tuweze kwenda.
Nikarudi na mwenzako hapo.
Ndio. Kwa hiyo asubuhi tuliamkia polisi.
Nyinyi ndio mlianzia kwenda kule polisi.
Ndio.
Sawa, natamani kufahamu mzazi mwenzako huyu namna ambavyo mlikutana mpaka mkuja baadaye mkatengana. Na nini kilipelekea mkatengana?
Tulikutana Bukoba. Baada ya hapo tulikuja wote hapa Dar es Salaam tukaanza kuishi. Ila 2007.
Ilikuwa mwaka gani? Ndio.
Ila wakati tunaanza kuishi alikuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo baada ya kufika hapa, ulikuwa hata mwezi haujafika, akawa ameniambia hapa atakuwa nakaa siku 3 na kule nakaa siku 3.
Mwanamke alimpata hapa au tangu wakati mko Bukoba mlikuja nao wote au alivyokuja?
Yaani na maana anakuja kunichukua mimi, tayari alikuwa na huyo mwanamke mwingine.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia hapo Vurugu zilianza.
Kuja hapa ndo mkapanga pamoja. Mlianzia hapa hapa au sehemu nyingine?
Hapana,
Ilikuwa sehemu nyingine.
ambako kupo tulikuwa tunakaa kwa wifi yangu, ndo tulipokuwa tunakaa.
Anakuja kwako siku kadhaa, kule anaenda pia.
Ehe. Basi tukaendelea na maisha, lakini alikuwa ni mtu ambaye ni mpigaji. Nimepata mtoto wa kwanza, kaa nimepata mtoto wa pili, lakini matatizo yakawa yanaendelea.
Pigaji kwa maana ya kukupiga.
Kunipiga ndiyo. Nina mtoto wa pili, tulihamia nyumba nyingine sasa, tukawa tumetoka pale kwa dada yake kwa sababu wao walikuwa waishi pale, wakawa wamerudi. Basi tukawa tunakaa na watoto wetu, lakini vipigo vilikuwa vinaendelea kwa sababu kipigo kilikuwa kikitokea sio cha kimya kimya, mpaka majirani walikuwa wanajua hivyo vipigo ambavyo nilikuwa ninapata.
Mara nyingi ilikuwa kwa vipigo vilikuwa kwa sababu gani? Mara nyingi ambao mlikuwa
Yule anakunywa pombe, kwa hiyo akija akishakunywa pombe aisee, lazima uchezee. Basi tumeendelea kukaa 2015 ukatokea ugomvi mkubwa ambao ulipelekea mimi nikaondoka nyumbani nikakaa miezi 8.
Mkarudi Bukoba.
Nikakaa miezi 8, baadaye alikuja akasema mimi sitompiga tena huyu, naomba nirudi naye Dar es Salaam. Tukawa tumerudi tena 2016 kwa sababu kule nilikaa miezi 8. Basi tumerudi hapa tumeendelea kuishi, haijakaa sana 2017 akawa amezaa na mwanamke mwingine tofauti na huyu wa kwanza. Sasa alikuwa amesema nitakuwa nakaa hapa siku 3 na kule siku 3.
Na hapo alikuwa hajaoa kote.
Alikuwa hajaoa,
Hata wewe hakuwahi kukuoa miaka yote.
hakuwahi kunioa. Basi akazaa na huyo mwanamke, na maana bado akaanza kutugawa huku na kwangu.
Na mwingine tena.
Ehe, na huyo mwingine alozaa naye.
Watatu sasa.
Ndi huyu wa pili alikuja akafariki. Wa kwanza ambaye alikuwa ni wa kwanza alifariki.
Okay. Kwa mkabaki wawili, wewe na wewe mwingine mzazi mwingine.
Ehe, na huyo mwingine. Na nilivyokuja kugundua kwamba na mwanamke mwingine, nilivyomwambia alinipiga sana. Nilienda mpaka Maturubai kupeleka taarifa, nilikuwa na majeraha makubwa. Wakawa wamemfungulia kesi. Lakini baada ya kupigia familia simu, walisema huyu ni mzazi mwenzako, usiweze kumweka ndani. Kwa hiyo suluhisha haya matatizo yaweze kuisha. Basi tulisuluhishwa, maisha yakaendelea, lakini hayakuwa yale maisha ya furaha. Kwa hiyo mpaka hili tukio mwisho hili linakuja kutokea, hatukuwa na maelewano kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nishachoka. Nikamwambia ni bora tuachane. Namwambia hivyo sasa, alikuwa na kama wiki 2 hivi anywe pombe kwa sababu alikuwa anaumwa. Hiyo siku amekuja amekunywa akaanza kunipiga. Nikamwambia kwa sababu tushafikia hatua hii ni bora tuachane. Akaniambia basi ondoka kama unaondoka, kwa sababu sasa hivi tayari watoto washakuwa wakubwa. Nikamwambia sawa, ila siwezi nikaondoka usiku. Subiri ifike asubuhi niangalie ustaarabu.
Ile kwa mwaka gani hiyo?
Mwezi wa 3.
Mwaka huu.
Ndio. Basi nilivyomwambia hivyo, alipigiwa simu akataka kutoka, akarudi ndani. Akasema ninaondoka, lakini nikirudi nitakachokufanyia humu ndani utoka uamini. Kwa hiyo alivyosema mimi na mimi kwa sababu ni mtu ninayemjua, ni mpigaji, niliondoka huo usiku kaenda kulala dukani. Lakini alikuwa ile ambako mmenikuta ni hapa kidogo kwa mbele, wamebomoa kwa sasa hivi.
Pale ndio.
Basi nikaanza kukaa mle dukani, lakini ndo nikaja kupata huyu mwenzangu.
Ulikuwa unaishi dukani wewe?
Ndiyo nilianza naishi dukani.
Kwa baada ya kutoka pale kwake. Duka lilikuwa nani?
Ndiyo. Dukani kwangu pale.
Ah, ile duka mlianza muda mrefu wakati mko naye?
Ni la kwangu, sio lake.
Ah, la kwake. Wakati uko ulitafuta hela mwenyewe ukafungua ile pale.
La kwangu. Ndiyo.
Wakati bado uko naye hamjaachana.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukawa unakaa dukani pale, unalala dukani, asubuhi unaamka unafungua.
Nafungua hapo hapo, nalala hapo hapo dukani, asubuhi nafungua. Kwa hiyo baada ya kukutana na mwenzangu, nikawa naenda kulala kwake. Ni Vikindu. Basi baada yani hatukumaliza muda mrefu, akaja na watoto, ilikuwa usiku, wote wawili pale dukani, akawaingiza ndani.
Pale dukani.
Akasema, nyie watoto kuanzia leo huyu mama yenu awatafutie baba yenu mwingine, mimi sio baba yenu.
Du. Kuna miaka mingapi watoto?
Kuna miaka 12 na 11. Watoto wakawa wamesimama, hawajaongea kitu chochote, wamesimama wanamwangalia. Yeye alikuwa kwa nje, lakini baadaye akawaambia kwamba anayetaka kukaa na mimi atoke nje, ila hatokaa amuone mama yake. Na anayetaka kukaa na mama yake akae ndani, ila hatokaa kuniona mimi. Ina maana hatopata huduma yoyote kutoka kwangu. Wa kiume alitoka nje, Wa kike akabaki ndani. Ina maana kuanzia hapo akaanza kukaa na wa kiume, mimi nakaa na wa kike. Kutokana sasa na ile usafiri gharama, nikawa nimeshindwa. Nikaona ni bora nije nichukue chumba hapa kwa sababu ni karibu na shuleni, nipunguze zile gharama. Kaja nikachukua chumba hapa, tukaanza kuishi na mtoto.
Na wewe
Pamoja na huyu mpenzi.
mwenzako akatoka kule Mikundi akahamia kwa nini?
Akawa hapa tunaishi wote. Lakini baadaye alikuja kupiga simu. Akasema nataka nimchukue mtoto. Alivyosema hivyo nikampigia kakangu simu. Kwa sababu yeye hakusema moja kwa moja nataka nije mimi, alisema namtuma mtu. Nikampigia kakangu simu nikamwambia, akasema usikubali amtume mtu aje kumchukua. Kwa sababu yeye ndo alomleta, muache aje amchukue yeye mwenyewe, usimpe mtu yoyote. Nikasema sawa. Baadaye akapiga simu, muandae mtoto, kamwambia ndio, lakini tambua huko kuna vitu vyangu ambavyo umevizuia. Na vipataje? Akasema oh, hivi vitu nitaviunguza moto, utakuja kuvipata. Akamwambia basi ninaomba nije hapo na mjumbe angalau niweze kuvibeba. Alisema hutokuja kuchukua kitu chochote. Akaniambia pia hata mtoto akija kuumwa utakiwi kupewa taarifa yoyote. Mtoto hikitokea amekufa utakiwi kufika hata kwenye kaburi lako. Lakini mimi niliona ni maneno ya kawaida tu, kwa sababu hamna anayejua kwamba mimi nakufa leo kesho, hamna anayekufa. Basi kwa sababu alikataa, nikachukua, wakati anaongea hayo mazungumzo mimi nilimrekodi. Nikachukua simu yangu nikaenda nayo kwa mjumbe, nikamwekea, akasikiliza. Mpaka ile tunafikia hatua ya kwamba nakuja na mjumbe, anasema mjumbe hawezi kufanya kitu chochote. Mjumbe akawa ameandika, akasema lolote ambalo litakuja kutokea, kwa sababu alitisha pia, akasema wewe hujawahi kuona upande wangu wa pili wa shilingi kwenye simu. Akasema chochote kitakachokuja kutokea mimi tayari nishaandika. Basi nikawa nimerudi hapa. Baada ya kama siku mbili tatu akaja akachukua mtoto,
Kabaki mwenyewe tu.
nikabaki mwenyewe na huyu mwenzangu. Akupiga simu, akufanya kitu chochote. Ila sasa watoto akawa anawazuia wasije dukani. Tumeendelea, lakini kwa sababu washakuwa wakubwa, wakitoka shule wanapita pale. Wakipita nawapa chakula na kula, lakini kwa kujificha. Nawaambia waini nyumbani, wanapita. Siku moja sasa shangazi yao akaja kugundua wa kiume amepita pale. Akaambia wewe unaona baba yako ana matatizo sasa hivi, alafu unapita kwa mama yako, utakuja kumwambia baba yako. Mtoto alimbebeleza sana, usimwambie nani? Baba. Lakini baada alimwambia baba yao. Alivyorudi akasema wewe brani, nimepata taarifa zako kwamba umepita kwa mama yako. Sasa nikija kuona umeenda tena, nitakukata kichwa, nitampelekea mama yako. Lakini naona alikuwa anawatisha watoto. Waliamka asubuhi wakapita hapa wakati wanaenda shule, wakaja kuniambia baba akatuambia hivi. Nikamwambia sawa, ila kuweni makini, mkipita hapa msijionyeshe. Kwa hiyo haikupita hata wiki ndo likaja kufanyika ili tukio ambalo limefanyika. Kutokana na hii hali iliyotokea, kwa sababu wakati wananipiga walimpigia kakangu simu. Kwanza alimpigia kakangu simu wa kwanza. Siwezi nikatamka maneno aliyoyatamka hao, kwa sababu alimpigia simu anamtukana.
Namtukana kaka yako.
Akamtukana kakaangu ambaye ni mwalimu yuko kijijini. Akampigia bado simu kakangu mwingine ambaye yuko Mwanza, na haya matatizo yote anayajua kwa sababu alikuwa kuna kipindi alikuwa anakaa hapa Dar es Salaam, akaja akahamishwa kikazi. Akampigia simu akamwambia nitakurushia picha za mdogo wako. Kakangu alimsihi sana, naomba usinirushie hizo picha. Lakini baada ya siku kama mbili alimrushia picha. Akakaa tena anakuja kumtumia ile video. Kakaangu aliogopa sana anavyoniambia, lakini ilibidi akasema kwa sababu hii issue tayari inaonekana, ngoja niangalie mdogo wangu kafanyiwa nini. Ndio anakuja kukutana na hiyo video. Kwa hiyo hata kaka zangu na wenyewe wameamka, wako tayari kwa chochote, kwa hichi kitendo ambacho nimeweza kufanyiwa, sio haki kabisa. Kwa kitu chochote kilichotokea, hili tukio sio zuri kwa upande wangu, hata kwa jamii nzima, kwa sababu sisi kama wanawake au na wanaume pia naweza nikazungumzia, kwa sababu wapo wanaume wanaodhalilishwa, wapo wanawake wanaodhalilishwa, lakini tunakosa maeneo yale ya kukimbilia ili tuweze kupata msaada. Lakini mimi nashukuru vyombo vya habari mmeweza kufika, na yani wote walionisaidia kiujumla mimi nawashukuru. Hata serikali pia ya Mama Samia naishukuru, kwa sababu Maaskari wa Maturubai wameweza kuwa mimi bega kwa bega na kunisaidia, na bado wanaendelea kufanya kazi, hawajalala.
Umeona na waziri, umeona tamko lake?
Pia na tamko la waziri nashukuru sana, pamoja niliona pamoja na Joyce Kiria pia naye namshukuru sana.
Mliona?
Nilikuwa ninaomba pia kuhusu vyombo vinavyohusika waweze kunisaidia kuwapata hao watoto wangu, kwa sababu bado walikuwa wanawazuia, wanaendelea kubaki nao wao. Kwa hiyo nilikuwa naomba waweze kuwa upande wangu niweze kukaa nao mimi.
Tumepata nafasi pia kuzungumza na Rashidi na kikubwa hasa kufahamu mengi kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Je, alikuwa anamfahamu huyu mwanaume ambaye ni mzazi mwenza wa Anita kabla? Walishawahi kuzungumza lolote wakati kabla ya tukio kutokea? Lakini baada ya tukio hili msimamo wake uko vipi? Ataendelea kubaki na Anita ama uhusiano wao utakuwa umeisha hapa?
Vipigo ni vipigo kweli kweli, lakini pia wakati tunapigwa tulikuwa tukirekodiwa. Mimi nilikuta nikiwa nimevaa kaptula na mwenzangu alikuwa akavaa kanga, lakini katika ile zile harakati ile kanga ilikuwa imemtoka, na kama vile ambavyo video inaonekana akiwa yuko na nguo ya ndani tu. Basi waliendelea kutupiga, walitupiga. Kipigo kilikuja kusimama baada ya kufika mjumbe wa eneo hili. Alipofika mjumbe ndo aliwasitisha waache kuendelea na kipigo. Kweli walichukua, tukaondoka nao hapa, wakapita wanatutembeza mtaani ikiwa pamoja na sehemu ambazo tunafanyia biashara ili kusudi watu watuone, wenyewe wakidai kwa madai ya kutudhalilisha. Tukafika tukatembezwa mpaka kwa aliyekuwa wifi yake wa zamani, tukatoka tukaenda mpaka walipokuwa wakiishi zamani yeye na mwenza wake. Wakawaita watoto, walivyowaita watoto wakaambia njoo muone mama yenu. Watoto wakatoka nje, walivyo hawakuweza kumuona mama yao kwa uzuri kweli, wakawa wanalia. Wakarudishwa ndani kwa sababu watu walianza kufilm kwamba mbona hili jambo mnaharibu watoto kisaikolojia. Kwa hiyo mnawaita watoto waje wamuone mama yao akiwa na nini au akiwa katika mazingira gani. Kwa hiyo baada ya kuwa wamesikia vile, ikabidi sasa watoto wakarudishwa ndani. Tukatolewa pale tukapelekwa kwa mjumbe wa mtaa ambao tulikuwa au wakiishi zamani ambao kunaitwa Kibelewele. Tulipofika pale, yule mzazi mwenzake akawa anataka kulazimisha mimi nitie saini kuwa nikubali nimefumania au nimefumaniwa ili nimlipe fidia, na wao wenyewe walikuwa na biashara yao ya duka, sijui kama anasema kuwa walianzisha pamoja, hilo mimi silijua, akiwa kwenye mahusiano yao. Walitokea wajumbe wakasema, kwanza tunaomba mumfungue waya, ambaye ni Mama Majidi mjumbe pamoja na Sungusungu, kwamba tunaomba mwafungue waya kwa sababu hao sio watuhumiwa, sio wezi. Wafungueni waya alafu taratibu zingine tuendelee. Kwa hiyo wakatufungua waya. Baadaye walitaka sasa wakawa wanalazimisha kile kitu. Wale wajumbe na Sungusungu wakasema haiwezekani huyu mtu andike maelezo. Wewe kama ulishaenda polisi mchukue mpeleke polisi. Taratibu za kipolisi zikafuata. Kwa nini hutaki kwenda naye polisi? Na mimi kwa kuwa nishafunguliwa muda nikawa niko huru kweli, nikawa nalazimisha wale watu wanipeleke polisi. Lakini baadaye baada ya kuona na wao wanazongwa zongwa na watu kutaka washinikizwe watupeleke sisi polisi, kila mmoja alianza kula kona ya kwake, akabaki mwenyewe ambaye alikuwa ni mzazi mwenzake, akatoa maamuzi kwamba tukutane kesho asubuhi kwenye kikao. Nikawa nasubiria maamuzi ya wajumbe watasemaje. Wajumbe pale hawakuwa na lolote la kuongea, ikabidi nimchukue sasa mtu ambaye nimefumaniwa naye, ambaye anasema ni mke wake. Ila nilipata doubt kidogo kwamba kaja kunifumania kwamba niko na mke wake. Katufikisha kwa wajumbe, kanikamata mwizi wake kwa madai yake. Kwa nini ananiacha tena niondoke na mke wake? Kama shida alikuja nikufumania ampate mke wake. Mke wake kampata.
Kawacha tena.
Akatuacha tena, mimi nawaacha waende, tutakutana kesho asubuhi kwenye kikao. Hapo ndo nilianza kupata doubt, nikaona kumbe hapa shida kumbe haikuwa ni fumanizi, shida ilikuwa ni udhalilishaji. Nikaondoka naye tukarudi tukalala, asubuhi tukafuata taratibu za kipolisi ikiwemo kuchukua PF3, matibabu, na hapo ndipo tukafungua kesi na kama hivyo ilivyokuwa. Baada ya siku mbili tatu tukaanza kuona video zinatembea mtandaoni za picha ambazo wakati tunapigwa walikuwa zile video ambazo walikuwa wanachukua zinaonyesha, mfano mimi nishapigwa na watu Mtwara, kwa bwana tumekuona unapigwa, sijui kuna kama umefumaniwa. Nikasema kweli ni mimi. Tunasikia wengine wanapiga simu, bwana tulikuwa tunataka tuhakikishe tumesikia umekufa. Naambia hapana, ni mimi bado niko hai. Kwa hiyo issue kama hizo. Katika hiki ambacho kimetokea na huu mlolongo wote wa tukio lililotokea, kwanza mimi nasema nashukuru serikali ikiwemo waziri wa mambo ya ndani kutilia mkazo jambo hili, namshukuru sana. Lakini pia in general, lakini kama Mama Samia akiwa kama rais, hebu naomba amwangalie mwanamke mwenzake hichi ambacho amefanyiwa. Sio kitendo kizuri. Unajua sisi wanaume kidogo aibu zetu zinafichika tofauti na ndugu zetu wanawake. Mwanamke akionyesha tu sehemu yake ndogo ya juu tayari ule ni udhalilishaji. Kwa hiyo namuomba pia Rais Samia amwangalie mwanamke mwenzake kwa hichi ambacho kimemkuta. Lakini pia naomba nitoe ushauri kwa wanaume wenzangu au kwa wote ambao tuko kwenye mahusiano.
Unajua katika mahusiano hakuna kuachana, ila kuna kuacha. Yaani mmoja huwa ndo anamwacha mwenzake, mwingine anatakiwa akubaliane na matokeo. Hamna ambao kwenye mahusiano atasema mimi na wewe tumekubaliana tuachane. A, mmoja huwa anamwambia mwenzake bana mimi sikutaki, mwingine atabidi akubali kutokutakwa. Kwa hiyo katika mahusiano tunavyoachana basi tuwe tunakubaliana na matokeo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ninachopenda kuwashauri watu ambao tupo kwenye mahusiano, iwe mwanaume iwe mwanamke. Unajua tunapenda kuona mtu ukishaachana na mwenzako anapata tabu. Yaani awe anapata tabu ili kusudi watu waongee kwamba wakati yuko kwangu alikuwa anaishi vizuri. Lakini ukiwa unamwacha mtu alafu bado ukamkuta bado ana survive na anazidi kupendeza au kuwa vizuri, huwa roho zinauma. Sasa hebu tuziondoe hizi roho, kwa sababu haya ni mapenzi tu. Sijui unanielewa.
Yaani pale kwenye clip nasikia jamaa anasema wanaambia bibi hapa amekufungulia biashara. Hela zangu mimi unampa mtu afungue biashara. Unamfungulia biashara huyu kijana.
Mahusiano na huyu mama nimeanza naye hiyo kwenye hiyo clip kweli, hiyo sauti nimeisikia pia ikisema, lakini mahusiano na huyu mama mimi nimeanza naye mwezi wa 4 mwaka huu 2021. Ameachana na mume wake mwezi wa pili 2021. Pale biashara yangu nimefungua mwezi wa 12 mwaka jana, I mean 2020 mwezi wa 12 ndo nimefungua ile biashara.
Mwaka jana.
Mahusiano nao nimeanza naye mwezi wa 4 2021. Sasa hela hizo maana zilirudi nyuma.
Kwa hiyo sio kweli kwamba yeye kufungua biashara.
Halina ukweli 100%.
Hela zako mwenyewe ulikuwa ushafungua biashara mwenyewe.
Nina kazi yangu nafanya. Na kazi yangu nafanya na niingizia kipato.
Ndio
Kama mmefika mmeangalia mimi niko kwenye maabara nafanya maabara yangu.
Daktari.
Daktari mpimaji. Hivyo nimeniumiza sana. Sababu mtu ambaye tayari shamlelea mtoto wake baada ya yeye kugawana watoto.
Na sasa hivi so far baada ya kilichotokea umerudi nyuma.
Ndoa tu, ndoa kabla hujamaliza. Yaani kabla hujamaliza kuelewa ndoa. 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 Ndoa.
Kwamba yeye hajakurudisha nyuma kwamba bwana mimi sasa kilichotokea kimenirudisha nyuma mapenzi yenyewe basi no. Wewe unaenda mbele.
I say hii ndio kama kaninyanyua nijifikirie kama mwanaume, kwa sababu nikisema nirudi nyuma kwamba sasa basi mimi narudi nyuma naacha pale nilipo kwa sababu imenikuta hiki imenikuta hiki, utakuwa sio wanaume ushamba. Mimi sasa nimuoneshe ujanja, alichofanyia ni ushamba. Mimi sasa nimuoneshe ujanja, mama ndoa. Mimi naitwa Rashidi Kawanje, yeye mwenzangu anaitwa Bi Anita Laulian. Mimi kama mwanaume nabadili dini, ndoa ya Kiislamu na wasema tuna mambo mengi.
Kwa unataka kubadilisha dini?
Aseme mwenyewe. Anabadilisha dini, ndoa hapo hapo, hamna shida tena.
Yaani unabadilisha wewe.
Yeye anabadilisha dini, ananifuata mimi, mimi ndo mwanaume. Unajua inatakiwa inafikia kipindi lazima ubebe ujasiri. Wakulia wanasema vita ni vita mura. Yeye kaamua kuileta vita ya shari, mimi naileta vita ya amani kwa sababu ndoa ni jambo la amani. Umenielewa? Ndoa ni jambo la amani. Huyo Anita ambaye anamuona yeye kabadilika, huyo Anita ambaye anamuona yeye ambaye alifikiria yeye akonde, huyo Anita ambaye alifikiria yeye awe na maisha magumu, basi Anita akutana na kitu ambacho kimempa maisha rahisi, na ndio maana akamuona hivyo kama alivyomuona.
Uko tayari? Ndoa tayari.
Kwa hiyo yeye kama atakuwa na kipingamizi cha ndoa yetu, aende mahakamani akaonesha cheti cha ndoa ambacho alioa yeye kwamba mimi naoa mke ambaye tayari alishaoa. Aje na cheti chake cha ndoa mahakamani, au aende polisi akaonesha cheti cha ndoa akaweke pingamizi kwamba mimi namuoa mwanamke ambaye tayari kaolewa. Basi ndoa yangu itaishia hapo. Ila kama hana hiko kitu, ndoa imepita.
Au unatoka Bukoba pia?
Nawe mimi mngoni.
Ngoni.
Mimi mngoni.
Msha kupokea simu za vitisho au message za vitisho kabla ya hii tukio lilotokea?
Yeye aliwahi kwenda kunishtaki kwa bosi wangu mimi wiki moja kabla ya tukio. Umenielewa? Yaani wiki moja kabla ya tukio alilofanya alienda kunishtaki kwa bosi wangu mimi kumwambia maneno yafuatayo: mfanyakazi wako anatembea na mke wangu, mfanyakazi wako anadai biashara ni ngumu lakini mbona anapata hela anamuonga mke wangu. Yaani mzazi mwenyewe, ya mke ambaye alikuwa mke wake. Bosi wangu akanipigia simu akaniita, tukakaa chini tukaongea. Nikamwambia swala la kusema mimi natembea na mke wake, hebu sitakuwa na majibu kwa sasa hivi. Ngoja nikaongee na mke wake anipe majibu. Nikarudi kuongea na mwenzangu ambaye niko naye kwa sasa, akaendelea kunithibitishia kuwa walishaachana, sio mwenza wake. Yeye bado aliendelea tena kumsumbua bosi wangu, vipi kijana anasemaje? Mimi nilichomwambia bosi wangu, naomba unikutanishe naye huyu ambaye anasema mimi natembea na mke wake, unikutanishe naye nimsikie maelezo yake anasemaje, alafu nimpe maelezo ambayo nayafahamu mimi kutoka kwa huyu ambaye anasema ni mke wake. Ukweli ukijulikana Basi kama ni mke wake halali nitamwachia mke wake, kama sio mke wake halali mimi nitaendelea kuwa na mke wangu. Alishindwa kuvumilia kile kikao ambacho tulitaka tukiitishe kwa ajili ya kutaka kujua uhalali wa hili. Akaamua kuja kufanya alichokifanya.
Tumezungumza tayari na Anita na Rashidi na sasa tunataka kuwasikia mashuhuda kutokea hapa Matumbini B. Wana lipi la kuzungumza kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea?
Hii ilikuwa kama mida ya saa 5 usiku. Wakapitishwa hapa Mama Blai na Rashidi na mzazi mwenzie Mama Blai. Walivyofika maeneo haya, mimi nilikuwa sijafunga biashara yangu. Wakaja wakasema, mnafahamu wamewafunga pingu waya fulani hivi. Tukaambia tunajua. Kwani vipi? Hawa wezi wamevunja duka huko. Tukaambia sio kweli. Hawa sio wezi. Huyu biashara yake iko pale, huyu biashara yake iko pale. Wizi wao wameanza lini? Ndo wezi hapo. Dada akapigika, yani ana midamu mwili mzima, uso hauonekani. Unaona dada zingine zinachurulika chini wanapokwenda.
Lakini wakati mpaka wanakuja korofishana, ushasikia kulikuwa na ugomvi mkubwa kati yao wa kufikia hatua kama hii ya kwanza watu wamkajua mtaani, au ilikuwa kama wanagombana wenyewe tu ndani?
Yaani ugomvi wao ulikuwa labda ni wa chini chini tu. Tulikuwa hatujui sisi.
Na
Yaani kujua ile siku alipopita naye hapo ndio tumekuja kujua kumbe hao wana ugomvi.
walikuwa wanandoa, walioana?
Eh?
Walindoa kabisa, walifunga ndoa au ilikuwa tu ni awali?
Kwa maelezo tulikuwa tunaona hawajafunga ndoa.
Usiku kama saa 4 hivi, kwa sababu mimi nilikuwa na mwenzangu, nikaangalia vizuri hivi nakuta, nikasema, nikamwambia mwenzangu, si dokta ambaye anahudumia hudumia hapa na library yake si ndio ile pale? Akanambia ndio yule. Nikaangalia nikasema hapana, ngoja kwanza twende tukawasikilize wale jamaa. Kwanza akanaambia bwana, hawa tumewapitisha sisi, hawa wameiba kule, wamevunja maduka, ni wezi. Umeona? Mimi nikamwambia Roja, mimi nikamwambia yule mshikaji ndo akawa anaondoka nao, nikamwambia kwa kuvunja maduka uongo, hawa sio wezi, hawa wenyewe wana ofisi zao hapa. Sasa yule mmoja sasa alikuwa anajifanyia kama ndo Arnold Schwarzenegger, unajua? Anapita naye, anaondoka naye, anaambia kwanza hii kesi nyinyi haiwahusu, kwa sababu wale walikuwa hapo kama mtu sita hivi, mwanamke mmoja. Umeona wameshika marungu. Na wale washasema kwamba hii kesi haiwafanyeje, haiwahusu. Kwa hiyo atahusika, akija huko atajua mwenyewe.
Mimi ni jirani wa Anita ambaye pia ni kama mdogo wangu wa muda mrefu. Nafahamu tukio la mama Anita kuachana na mumewe ambaye tunaita mume kwa sababu aliishi. Kwa sababu kama mdogo wangu kuna kipindi nikaa simuoni, mimi nilikuwa nasafiri safiri. Nilivyorudi siku nikampigia simu, sikusikia hata ukirudi jioni au asubuhi ukiwa unaongea na watoto wako, akaniambia mimi dada nimesha achana na baba Brian. Na kweli nilienda dukani kwake tukazungumza, akaniambia kwamba tumetengana kwenye mazingira haya na haya na haya. Kwa mimi najua wameachana. Kwa mpaka siku tukio linatokea nashangaa tu ni nini kinaendelea.
Tumezungumza pia na wajumbe wa vitongoji ambavyo vipo ndani ya mtaa huu wa Matumbini B, wajumbe wawili tofauti. Kubwa hasa ni kutaka kufahamu namna ambavyo wajumbe hao walipata taarifa, na baada ya kupata taarifa wao kama wawakilishi wa serikali katika eneo hili walichukua hatua zipi?
Yule bwana alidai ni mke wake na amemfumania. Baada ya kumuuliza maswali kama umefumania, si kuna sheria zipo? Yeye akasema polisi kashaenda. Basi ikabidi mwambie zoezi la kupiga hapa liwe stop. Kweli nashukuru alinielewa. Wakawafunga kamba watuhumiwa wao, wakawachukua, wakaondoka nao kwa madai kama anapeleka wapi? Polisi.
Wale sio ndoa, wale hawala. Walichukuana tu akaja kukaa, mwanamke mateso aliyoyapata akashindwa akatoka, akaa analala pale dukani kwenye fremu. Kalala mle kwenye fremu, alivyompata mwenzio akakubaliana, wakaenda kupanga chumba.
Hakuwahi kumuoa.
Akumuoa. Na kama amemuoa tunaomba cheti cha ndoa. Tunataka haki kwa wanawake itendeke. Yaani wanawake wanaonewa sana, lakini hatujui jinsi gani ya kufanya. Wapo wanawake kibao wanapigwa tu mitaani huko. Pakwenda hapajui wapi. Lakini leo tunashukuru dada, hizi picha zilizorushwa. Kwa kweli tunashukuru sana. Wametuonyesha njia. Na tunaomba wanaume waendelee kurusha picha hivi hivi. Wakiwapiga wake zao, wakiwadhalilisha wake zao, warushe picha hewani. Tunaomba iendelee hivi hivi. Na leo tunashukuru sana mlipofika nyinyi. Nadhani japokuwa wanaume lakini mtatusaidia kwa swala hili. Tumechoka kunyanyaswa.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea Matumbini B, Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA na dereva ambaye ametufikisha hapa anaitwa Abed TZA.